Vipi mtazamaji wa Vijana Power TV, kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G, na hii ni harakati za kitaa. Napita kitaa kwa kila kitaa kujua habari za wananchi wanaishi vipi ili kujipatia kipato chao ili kuingiza mkono kinywani. Tuingie ndani tujue mengi zaidi na tutajua mengi ambayo yanafanywa katika ofisi hii.
Vijana Power.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Vijana Power TV, leo nipo kwenye ofisi fulani hivi bwana. Hii ofisi unaweza ukasema ni ofisi ya kawaida sana ambayo inatengeneza vifungashio. Unaweza ukawekea karanga, unaweza ukawekea vitu vya kupika, labda viungo niseme. Naona pale kuna viungo vya biriani, unaweza kuweka viungo vingi vingi, viungo vya chai, viungo vingi tu. Ni hivi hapa vifungashio. Sasa jamaa bwana, mimi wamenistaajabisha sana. Mimi nilijua bwana hivi vitu vinatengenezwa huko kiwandani labda, kumbe kuna chimbo liko huku. Hawa jamaa wanatengeneza mambo yao mpaka tunapata hivi vifungashio. Eh bwana, kwa majina naitwa nani?
Bwana, kwa jina naitwa Yasini Ponza.
Poza.
Ponza.
Ponza.
Ya.
Hatari sana. Sijui tuachane na hilo jina. Hivi ilikuwaje kwaje mpaka ukafikiria kuja kufanya hii shughuli?
Juu ya kufikiria kufanya hichi kitu ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya kuweza kuangalia maslahi. Baada ya kuja kuona maslahi yananilipa, hivyo nikaridhika na ufanyaji wa hichi ninachokifanya. Ni bidhaa ninayoifanya baada ya kuona inanilipa na nguvu zangu kubwa nikazielekezea huku kupata riziki yangu.
Mwanzilishi wa hichi kitu katika, naizungumzie hapa hapa mpoka, naona mko watatu, moja mbili tatu. Mwanzilishi labda wewe au labda huyu bro au labda huyu huku akakupiga simu, oya bwana, mimi kuna dili fulani hivi nimelijua tulifanya mwanangu, tutapata pesa. Ni nani?
Juu ya hili kulifahamu mimi nimefahamu kupitia huyu hapo, ndo mkubwa wangu hapa.
Mwenyewe.
Huyo ndo kila kitu hapa. Na mimi nikajua kupitia yeye mpaka nafanya hiki ninachokifanya, yeye ndo kila kitu kwangu na ni msaada mkubwa sana.
Sasa hii mpaka sisi tunapata tunafungia karanga nini, huwa mnaitoa wapi yani mifuko?
Hizo ni zinatoka kiwandani. Kiwandani na kuja lola, kama lola si ndo tunaanza kuiandaa ndo kama hivyo hapo kuna utaratibu wa kukata.
Oh, hii hapa nimeiona. Hii ndo lola.
Hiyo ndio imetoka kiwandani.
Nzito.
Yes. Ina maana ikitoka hivyo kiwandani inaletwa hapa, ishatoka kwenye hatua hiyo ndio inakuja hivi, na ikishafika hapa inaandaliwa. Na ikishaandaliwa inakuwa kama hivi. Hiki ni kinaitwa kifungashio.
Kifungashio.
Na vipo vya tofauti tofauti, lakini mfano hiki tunawekea kwa ajili ya karanga za 100. Kwa kila mteja atakayekuja kuchukua atahitaji kifuko cha karanga, tunampatia hiki ni kwa shilingi 500.
Ni shilingi ngapi 500 tu hapa.
Ambazo zinakuwa kwa pesa 100 ndani hapa. Ni 2 mara 4, ni kwa ajili ya kupekia karanga za shilingi 100.
Una muda gani toka uanze kufanya hii shughuli?
Kuwa na hii shughuli mpaka sasa hivi nina miaka nayo 2 na miezi 7.
Unajivunia nini kupitia hii ofisi ambayo uko nayo sasa hivi unafanya shughuli?
Juu ya kujivunia, najivunia kuwa kwangu na uwepo wangu kuwa kwangu, kwa maana nilipopanga, na pia Mwenyezi Mungu amesaidia na mahala nilipo na mambo yangu pia yanaenda kupitia hili mambo ninayoyafanya hapa.
Sasa hapo kwenye kwako hapo unaishi mwenyewe, una familia, yani hapo ndo
Kwangu kwa sasa hivi naishi mwenyewe, ila nina mchumba.
Unataka kuoa.
Muda wote panapo majaliwa nafanya nusura.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila hali ambayo unaipitia. Lakini tukiachana na hii kazi unayofanya, changamoto labda kwa vijana, kwa sababu vijana, mimi nimepita hapa, unajua mtu mwingine anaweza kusema jamaa mbona kama wanacheza hivi? Yaani ta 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 kwa mtu mwingine hapo chukua.
Kiukweli huwezi ukathamini kwa kile anachokifanya mwenzio ukiamini kwamba wewe kuna kitu kinachokupatia maslahi. Kwa hiyo kwa kila mwanadamu, kila mtu ana mawazo yake tofauti na vile alivyojiwekea. Kwa mfano kama mwingine anaweza akasema wale mbona kama wanacheza hivi, kile kitu kitakuwa na maslahi. Hawezi jua, hawezi kuona umuhimu wake kwa sababu hana thamani hichi kitu. Lakini mimi mwenye thamani hichi kitu na ujua umuhimu wake uko wapi.
Changamoto gani ambayo ushawahi kukumbana nayo hapa?
Changamoto za kukumbana nazo mimi hapa kutokana na mzigo jinsi utakavyoingia, unaweza kupata mzigo mwingine mzuri na mzigo mwingine ndo kama hivyo, unaweza ukapata malalamiko. Kwa mfano sasa kuna mifuko ambayo mifungashio vile wanavyotumia maji, labda kwa mfano Hivi ni kifungashio ambacho tunatumia maji.
Maji haya.
Kwa hivi hapa hamna shida, lakini kifungashio hivi kwa ajili ya kupakia maji.
Ah.
Hivi ndio hasa anakuwaga na changamoto, labda umemfungia mteja akishafunga maji, yani yeye anatoka.
Inatoka.
Hiyo pia hii kwa ajili ya 500 tu kwa ajili ya kufungia maji.
Ni shilingi ngapi? 500. Kwa kila kitu 500, 500.
Zinatofautiana bei, kuna hiyo hapo bei tofauti tofauti. Kuna mpaka mifuko ya 4000, 4500 nayo pia tofauti tofauti. Ila hasa ulichonigusia na mimi ndio iko ninachokikazia.
Okay, basi tuendelee mtazamaji wa Vijana Power TV, twende kwa mwenyewe ambaye amepata hii idea mpaka kufungua hii sehemu na kujipatia riziki ili kusongesha gurudumu ya familia yake, wapate kula, kuvaa, kuishi, yani kufanya everything ambacho kinatakiwa katika mahitaji ya kila siku ya binadamu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Giliwa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Mbona mjanja mjanja sana?
Pwani hapa hapa.
Pwani.
Mkoa huu wa Dar es Salaam.
Okay, hivi hiki kitu ambacho unakifanya sasa hivi ulipata idea gani? Ulilala ukaota au ilikuwaje kwaje?
Na hii ni biashara kama biashara zingine. Yaani sawa na mtu ambaye anasema hebu ngoja nifanye biashara ya nyanya, au huyu anasema nifanye biashara ya samaki, au huyu anasema kwa na mimi nikapata wazo kwanza, hebu ngoja kwanza nifanye biashara hii ya vifungashio. Lakini wazo alikuja hivi hivi kwa sababu hii biashara ina taaluma ndani yake.
Kabisa
Kama unavyoona huyu anavyofanya kwamba wewe huwezi tukakukabidhi mashine hiyo ukafanya. Kwa hiyo maana yake lazima upite kwenye shule kidogo.
Yaani mimi hapa nikifanya mimi najikata vidole, yani live.
Au kwa mfano kama wewe hapo huwezi tu ukakalala hivi asubuhi ukasema nifanye biashara, huwezi. Hata uwe na milioni ngapi. Kwa sababu ndani yake ina taaluma. Kwa maana kwamba ujue kuikata, ujue kuishona, alafu ndio imfikie mlaji wa mwisho ambaye ni mteja.
Una miaka mingapi katika hii kazi ambayo unafanya?
Zaidi kama 20 hivi.
20. Faida gani ambayo umeipata katika hii shughuli?
Na faida kubwa si sana, lakini kwanza riziki inapatikana, kujenga, umejenga.
Umejenga, umeoa, una watoto, unawasomesha.
Ni kweli na familia, naye mtoto mmoja ashamaliza shule.
Vijana Power.
Na mtu wangu hapa ambaye yupo kushoto, jamani nimemkuta hapa lakini yeye hataweza kuongea sasa hivi kwa sababu yuko busy sana. Kwa majina naitwa Asha aka Mnyamwezo G, na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Bye bye.